Ni kwamba familia moja kutoka kijiji cha Muhondo katika wadi ya Bunyala Magharibi, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia imesalia kwenye njia panda ya kushindwa kupata ama baada ya kushindwa kupata zaidi ya nusu milioni zinazohitajika kusafirisha mwili wa jamaa yao aliyefariki akiwa nchini Saudi Arabia. Familia hiyo sasa inahofia kuwa mwili wa marehemu Ann Shikuku huenda ukachomwa nchini Saudia iwapo hawataweza kupata fedha za kusafirisha hadi nchini kwa mazishi. Wakiongozwa na baba wa marehemu Emmanuel Shikuku, familia hiyo imewataka wahisani na serikali kuingilia kati ili kuwawezesha kumzika marehemu kwa kuzingatia tamaduni za Wanyala. Wakati huo huo, wanafamilia wameelezea kuwa kifo cha Ann mwenye umri wa miaka 30 ni pigo kubwa kwa familia kwa kuwa alikuwa mtegemezi mkuu.
Hii msichana wangu Auma, Ann Auma Shikuku alitoka hapa miaka 2 huko nyuma. Alikuwa anarudi mwezi wa 8 mwaka huu, lakini kwa bahati mbaya akafariki huko akiwa huko Saudi Arabia.
Huyu mtoto ndio kinga yetu, hakuna pesa, hakuna kitu yoyote. Ndiye alikuwa ameshikilia boma, ndiye anatulisha. Kwanza kama mimi sina mtoto, nilikuwa nimetegemea tu yeye.
Ukiona hii nyumba Ann ndiye alikuwa anatuma pesa nikiendeleza. Tulistuka sana tukisikia Ann amekufa. Ann hakugonjeka. Ann alikuwa ameenda kazini akaanguka kazini akakufa tu hapo hivyo tu. Wakiita ambulance, wakipeleka hosi, wakiweka oxygen, Ann alikuwa amesha kufa. Ombi langu naomba tu serikali, tumelemewa, tumejaribu kama familia imeshindikana. Serikali ingilie na watu wa foreign affairs watusaidie tuone vile mwili wa Ann naweza ingia Kenya. Huko walituambia tukikaa sana watachoma mwili. Walitupea muda yenye wametupea imeisha, imebakisha siku chache yenye walitupea inakaribia kuisha. Na kimila yetu wafai kuchoma mwili, tunafaa tuzike, tutakuwa tumejiletea shida kubwa sana kwa familia yetu.